Na mtazamaji, hali ya taharuki imetikisa mioyo ya wakazi wa maeneo ya Koisagat na Kacheliba, Kipkelion Magharibi, kaunti ya Kericho, baada ya mwili wa mwanaume mmoja kupatikana umetupwa kando ya barabara. Kufuatia tukio hilo, maandamano yalizuka eneo hilo huku wakazi wakifunga barabara ya Fortenan Lelu wakitaka haki itendeke baada ya msururu wa visa vya mauaji kuripotiwa wakidai wamepuuzwa na viongozi wa eneo hilo. Wakazi wanatoa wito wa hatua ya dharura kuchukuliwa ili kushughulikia visa vya unyama vinavyoendelea. Ripota wetu Ben Chumba ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Jumatano asubuhi, uvumbuzi wa kutisha ulijiri katika mji wa Koisagat wakati wakazi walipata kiwiliwili cha mwanaume bila kichwa kimetupwa kando ya barabara. Kichwa cha mwenda zake kilipatikana baadaye kilomita kadhaa katika eneo la Kacheliba, hali iliyozua hamaki miongoni mwa wakazi.
Tumeamkia yeye asubuhi kama amekatwa katwa, ambapo mwili wake umewachwa na kichwa chake kimepelekwa karibu kilomita 3 kuanzia mahali mwili yake iko.
Kama kina mama tumeona mtoto amekatwa hapa, kichwa hakuna, mpaka kichwa inaenda inawekwa kwa sufuria. Hiyo ni uhalifu.
Uvumbuzi huo uliwaacha wakazi vinywa wazi wakiwa wamepigwa na butwaa na uoga, huku baadhi wakielekeza ghadhabu yao kwa maafisa wa usalama kwa kutowajibika.
Saa hii tunakaa kama watu hawana serikali, hata huko Fortenan wanakaa polisi hatuna.
The residents of this area have requested several that they need a police post here at Kacheliba, but no action.
Wakazi hao wenye hamaki walifunga barabara kuu wakililia haki.
Tunalia, tunaambia serikali kwamba tafadhali tunawapa masaa 24 mtupatie jawabu la jambo hili ambalo si jambo la kwanza na si la pili na si la tatu. Tunataka suluhisho kwa sasa hivi.